Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka. Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Naam, mtazamaji karibu. Leo ni siku nyingine tena mimi na wewe tunapata kukutana hapa kupitia Star TV Tanzania, na ni fursa nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha leo tumeweza kukutana hapa. Karibu sana kwa moyo mkunjufu kabisa, mimi naomba nikukaribishe tuweze kuendelea na mwendelezo wa matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia hapo ulipo, yakitokea hapa mkoani Njombe katika kituo cha Gilgal Mission Ark zilipo shule ya sekondari na shule ya msingi ya Gilgal, na sasa hivi tunakufikia hapo ulipo kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda. Bado tupo katika mwendelezo na mfululizo wa mahubiri yanayoendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda.
Naam. Naam.
Lakini leo mwinjilisti Andrew Chikwanda amekuja na somo linalosema adui mkuu.
Naam. Adui?
Kaa tayari kusikiliza somo linalosema.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, sijakusikia vizuri. Somo linaitwa?
Somo la leo linasema adui mkuu.
Okay. Naam, mtazamaji, basi somo la leo ndio hilo, adui mkuu. Adui mkuu kivipi? Basi kaa karibu na skrini yako uendelee kuangalia na utajifunza mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho utapata kukisikia kwa siku ya leo hapa. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni Anze Chikwanda. Basi kwa pamoja naomba tukukaribishe uanze kuungana na sisi kuanzia hivi sasa mpaka pale utakapofikia tamati ya matangazo haya. Kwa sasa hivi naomba nitumie fursa hii kuialika wimbo mkuu ambao ni wimbo wa mkutano, na baada ya hapo tafadhali ngoja kidogo, ngoja kidogo, mna haraka ya wapi eh? Naam, kabla ya wimbo mkuu kuja hapa, baada ya wimbo mkuu kuja hapa kuimba kwa maana ya wimbo wa mkutano, basi atakuja hapa mchungaji Mkama, mchungaji wa kanisa la Adventista wa Sabato Njombe mjini, atakuja hapa kwa ajili ya kufungua mkutano, na baada ya hapo yeye pia atapata nafasi ya kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda ambaye ndiye mnenaji mkuu. Lakini kwa sasa hivi naomba sasa niwainue rasmi wanafunzi wa Gilgal waweze kutuletea wimbo mkuu wa mkutano, na baada ya hapo mchungaji Mkama atakuja hapa. Asante, endelea kufuatilia Star TV Tanzania.
Lililopambwa vizuri tutaka. Nina taa yangu ndogo ina mwanga hafifu, nani ataiwezesha iangaze vizuri? Nina taa yangu ndogo ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu, pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho? Wito wenye baraka ni Yesu. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mungu Baba
Kwa heshima na taadhima niwaalike tusimame tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, lihimidiwe na litukuzwe jina lako. Ni siku nyingine ya leo tunapokutana tena katika ukumbi huu kwa ajili ya kulisema neno lako. Tunajikabidhi mikononi mwako ili uwepo wa Roho Mtakatifu ukajae mahali hapa na kujaza ukumbi huu, lakini zaidi sana ukamjaze moyoni mhudumu mkuu wa neno hili, Mwinjilisti Andrew Chikwanda, anapokwenda kumsema adui mkuu katika maisha yetu. Ninakusihi Baba, kupitia kinywa chake, hebu weka neno lako watu wote mahali popote ambapo Star TV inaonekana na Star Religion waweze kutambua adui mkuu wa maisha yao ni nani, na kisha wakimbilie ngome katika wito wa baraka. Naweka mikononi mwako wasikilizaji na watazamaji wote, vyombo vya habari, lakini pia katika kipindi hiki ambacho taifa letu hivi karibuni tu liliondokewa na rais wetu mpendwa, tunazidi kuomba faraja kwa Watanzania wote, maana sio rahisi kusahau kwa kipindi hiki kifupi. Tunaomba Baba, kila itakalotendeka litendeke kwa uzuri na utukufu wako, ili Yesu uje, maana tumechoka na dunia ya dhambi. Asante Baba kwa sababu umesikia kuomba kwetu kwa imani sana, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Lililopambwa vizuri.
Nilipopata habari zake Yesu za matendo ya huruma, alivyoponya wagonjwa, alivyofufua wafu, viwete na vilema walitembea, vipofu wakaona. Nilipopata habari zake Yesu za matendo ya huruma, alivyoponya wagonjwa, alivyofufua wafu, viwete na vilema walitembea, vipofu wakaona. Naja kwako Bwana, sikia sauti ikigonga moyoni mwangu. Bwana nipokee, nahitaji uniponye. Yesu nipokee. Naja kwako Bwana, sikia sauti ikigonga moyoni mwangu. Bwana nipokee, nahitaji uniponye. Yesu nipokee. Habari hizi za Yesu ni za kweli, tena ni za hakika. Je, wahitaji uponywe magonjwa ulionayo kimwili na kiroho? Njoo kwa Yesu uponywe. Habari hizi za Yesu ni za kweli, tena ni za hakika. Je, wahitaji uponywe magonjwa ulionayo kimwili na kiroho? Njoo kwa Yesu uponywe. Naja kwako Bwana,
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Naomba mketi, naomba mketi. Ninalo jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya mahubiri haya yenye kuleta baraka mkubwa kwa taifa letu la Tanzania, lenye neno lenye kutia moyo na shime, neno la pekee sana. Ukweli tunapokea jumbe mbalimbali, message mbalimbali toka kila sehemu ya Tanzania na nje ya Tanzania, kule Botswana na sehemu mbalimbali. Kwa kweli tunashukuru Zambia kule tumepata habari hizo. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Leo tuna somo moja linahusu adui mkuu. Adui mkuu. Wapendwa watazamaji, somo lililopita lilihusu nyota ya mashariki, Yesu Mwokozi wetu, Bwana wetu, mfalme wa falme, mponyaji wetu, muumbaji wetu, Mwokozi. Huyu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Habari zake ni njema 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 sana. Haleluya. Sasa nataka niwaambie leo nawaletea adui mkuu wa Mungu na mwanadamu. Adui mkuu wa Mungu na mwanadamu. Wapendwa watazamaji wangu, tunaishi katika ulimwengu huu, ulimwengu wenye dhiki, ulimwengu wenye shida, ulimwengu wenye matatizo, ulimwengu wenye vurugu, vita, ulimwengu ambao talaka nje nje, ulimwengu ambao watu hawana amani. Ulimwengu huu tunaoishi, ukweli ni kwamba hakuna amani. Amani ya kweli haipo katika dunia hii. Shida chungu mzima, magonjwa, vifo, tunaondokewa na wapendwa tunaowapenda. Shughuli zetu nyingi zinaharibiwa. Ulimwengu huu hauna faraja, hauna amani. Lakini Yesu anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Jipeni moyo wanadamu. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza mahali popote pale, kule Zanzibar na Pemba, visiwa vya Pemba kule Mafia, Mungu awabariki sana. Leo nina somo la pekee, adui mkuu. Adui mkuu. Maisha sisi wanadamu yamejaa dhiki, yamejaa shida. Suleiman amesema dunia imejaa ubatili. Kweli dunia imejaa ubatili, dunia imejaa shida, dunia imejaa matatizo chungu mzima, magonjwa, vifo. Ni shida, ulimwengu ni wa shida. Sasa nataka niwaambie, mwanzilishi yule anayecheza mchezo huo nyuma yake ni nani? Anayeharibu, anaondoa watu walioana, wanaishi vizuri, wapendwa wazuri, adui anaingia katikati. Yaani anapoona nyinyi mnaishi kwa furaha, mnaishi kwa amani, adui hapendi hilo, anaingia katikati na kuvuruga. Tumeona mahakamani ndoa nyingi zinavunjika, talaka zinatolewa. Watu hawajui anayecheza mchezo huo ni nani nyuma yake. Leo nataka niwaambieni, magonjwa haya yaliyopo katika dunia hii, kansa na magonjwa mabaya sana, Ukienda kule Muhimbili, ukienda katika mahospitali yetu, utaona watu wanavyohuzunika kwa sababu ya magonjwa. Nani anayeleteleza magonjwa hayo? Na nataka niwaambie hata uchawi, niwaambie uchawi upo. Nani anayeleta uchawi huo? Uchawi wa kuloga. Ukivaa suti kama nilivyovaa suti yangu hivi, basi anaona wivu na anakuloga. Walogaji, walogaji, walogaji wapo. Walogaji wapo. Wachawi wapo. Nani hao wachawi hawa wanafanya kazi kwa niaba nani? Nani anawekeza uchawi ndani yao? Wapendwa watazamaji, vita taifa na taifa wanagombana, Na tunaona vurugu, majambazi wanakwenda wanapola, wanaua, wanachinja, wanaharibu. Roho hiyo inatoka wapi? Roho hiyo inatoka wapi? Hata ukiangalia hata wewe mwenyewe hapa, ukiangalia, hebu uanze kusoma Biblia. Ukianza kusoma tu Biblia, usingizi unakuja hata mchana. Mchana kabisa ukianza kusoma Biblia unasikia usingizi. Lakini ukichukua magazeti haya ya mitaani uanze kusoma, utasoma peji ya kwanza mpaka ya mwisho. Angalia hata kwenye simu vile vichekesho vyote, message zote zinazo unasoma usinzi. Lakini unapotaka kusoma neno la Mungu usingizi. Nani anayesababisha hiyo? Unasema niende kanisani, unakuta kwamba uvivu umeanza kuja na shughuli nyingi zimeanza kuingia. Nani anayesababisha hiyo? Kuna adui wa mwanadamu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Adui mkuu. Adui mkuu. Katika kitabu cha Mathayo 13, adui mkuu. Yesu alitoa kisa cha pekee pale. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 24, 25, 28, 37 na 39, anasema hivi. Mstari wa 24 akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Mstari wa 28 akawaambia, adui ndiye aliyetenda. Unajua watu wale wafanyakazi waliuliza, bwana mkubwa, si ulipanda mbegu nzuri ndani ya shamba lako? Ulipanda ngano, ulipanda mtama, ulipanda mahindi. Sasa tunashangaa shamba hilo tumekuta magugu. Tumekuta magugu. Yesu akajibu akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi bwana mkubwa, wataka twende tukayakusanye, tuyang'oe ng'oe magugu hayo? Yesu akasema hapana, hapana. Akajibu akasema hapana, hapana. Akasema hapana. Sasa maana yake nini? Akajibu akasema mstari wa 37, maana ya magugu, maana ya ngano, maana ya shamba. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Haleluya, haleluya. Adui aliyepanda magugu baada ya ngano kupandwa ni Ibilisi. Na majina mengine ya Ibilisi wenyewe mnajua ni shetani, tena ni joka, nyoka aitwaye nyoka wa zamani. Ana majina mengine mabaya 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 kwa sababu ni adui. Ibilisi akapanda magugu.
Mungu aliumba dunia hii, wapendwa watazamaji. Mungu ni pendwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu ni wa upendo. Ukitaka kujiangalia, ukitaka kujua kwamba kweli Mungu ni upendo, hebu jitazame mwenyewe. Hebu muangalie rafiki yako aliye jirani yako. Kila mmoja mtazame rafiki yake aliye jirani. Angalia macho yake mazuri yanavyomeremeta. Angalia pua yake, angalia shingo yake. Angalia nywele zile ambazo zimewekwa na Mungu. Haleluya! Tunapoangalia uumbaji huu, tunashangaa wema wa Mungu na upendo wa Mungu. Tunashangaa sana. Sasa nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, Mungu aliumba dunia hii katika uzuri wote. Ile bustani ya Eden ilijaa matunda ya kila aina, matunda ya kila aina. Mungu aliumba kwa uzuri, na alipoumba akasema, tazama vitu vyote ni vyema, vitu vyote ni vyema. Mungu wetu akamwagiza Adam, akamwambia, kula matunda mwanangu katika bustani hii, lakini tunda iliyo katikati ya bustani usile, kwa sababu siku utakayokula hakika utakufa. Wasemaji wengine wa kiroho wanasema kwamba malaika wa Mungu walikuwa wakishuka na kupanda kumtahadharisha Adam kwamba kuna mwasi mkubwa ambaye ameasi. Sasa zingatia sheria ya Mungu, zingatia maagizo ya Mungu, uwe mwangalifu sana, uwe mwangalifu sana. Unajua kwa nini Mungu alifanya hivi? Hataki kumlazimisha mwanadamu amwabudu yeye kwa nguvu, ila amwabudu kwa hiari, ampende kwa hiari. Na ndio maana wapendwa watazamaji, hata mikutano hii yenye wito wa baraka unawahitaji watu wamfuate Yesu wakiguswa na neno lake, wakiguswa na maandiko yake, wakitambua kwamba huyu ni Mungu wao, basi wamfuate kwa hiari. Hilo ndilo Mungu anatafuta. Tangu umewahi kusikia wapi wewe usiyeenda kanisani, wewe uliye mchawi, wewe jambazi, umewahi kuona Mungu ametuma malaika anakuchapa viboko kwa sababu umeruka kwa ungo, umefanya uchawi? Umewahi kuona hilo? Mungu yuko kimya, anaangalia dunia, halazimishi. Kwa hiari yako wewe mwanadamu umfuate, umpende, umtumikie. Haleluya! Hiyo ndiyo sera ya Mungu, hiyo ndio huo ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu na viumbe vyake vyote. Hata kule malaika Mungu hawalazimishi kumwabudu. Wale malaika wanaomwimbia Mungu usiku na mchana, mtakatifu, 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 wewe unastahili heshima zote, wanamwimbia kwa hiari toka moyoni. Wameona upendo wa Mungu. Haleluya! Wameona wema wa Mungu, wanatoa maneno yenyewe wenyewe kwa sababu ya upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa mtazamaji, nikwambie Mungu alipomwambia Adam, alitaka aone Adam kwa hiari yake anamfuata na kumtii. Lakini shetani alikuja duniani, alifukuzwa kule mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 12, anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Shetani akaondolewa. Alafu mstari wa 10 anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Haleluya. Shetani ndugu yangu mpendwa, alikuwa huko mbinguni. Alikuwa huko mbinguni, aliondolewa kwa nguvu. Ondolewa kabisa, taka taka hiyo. Taka taka, akaondolewa pale mbinguni. Tupwa chini. Na Biblia inasema kwamba audanganyie ulimwengu. Unajua Mungu ameumba sayari nyingi nyingi, na sayari zingine zina viumbe kama sisi ambavyo kwa macho yetu hatuwezi kuona kwa sababu ya dhambi. Tumefunikwa, hatuwezi kuviona viumbe vingine ambavyo Mungu ameviumba kwa sababu tumeathirika kwa sababu ya dhambi. Akili yetu yote imechafuliwa, dhambi imetawala. Sasa kuna viumbe vingine huko. Shetani akaenda, ndio maana anasema audanganyia ulimwengu wote. Kadunia haka ni kasehemu, kuna madunia mengine, haya ni malimwengu. Akaenda huko ili aweze kuwadanganya. Wakasema no, sisi hatukubaliani na wewe na sera zako, ondoka hapa. Ndio akaja katika dunia yetu hii, akaona kwamba penye aingie kwa mwanamke. Akaingia kwa mwanamke, akamdanganya yule Adam na Eva, wakala lile tunda ambalo Mungu amekataa. Dhambi ikawa imeingia katika dunia yetu hii. Wapendwa watazamaji, wasikilizaji, ndio chanzo cha kifo, chanzo cha magonjwa na shida zote. Ni kwa sababu gani? Mtawala, sisi kama binadamu ambao tulipewa kuitawala dunia hii, sasa tumeuza uzaliwa wetu, tumeuza haki yetu kwa shetani. Tumeuza. Anayetawala sasa hapa ni shetani. Na shetani hana jema, hana zuri. Unajua alipokuwa katika bustani ya Eden, mwanadamu yuko katika bustani ya Eden na shetani yuko mahali pale, amejitwalia utawala, na mwanadamu amenyang'anywa utawala. Uzaliwa wake wa kwanza umenyang'anywa, ndio maana inaitwa Edom. Amenyang'anywa uzaliwa wake wa kwanza. Sasa mtawala ni shetani. Nikwambie, alipoona shetani, Mungu kwa huruma zake anachukua ngozi anamvika mwanadamu. Shetani akasema, hey, huyu Mungu bado anampenda mwanadamu. Alafu ile adhabu iliyotolewa katika ile bustani, anamwambia, anasema wewe mwanamke, wewe mwanamke, huyu nyoka huyu shetani atakuuma kisigino, lakini wewe utamponda kichwa. Unajua kuponda kichwa manake ni kumaliza uhai. Kukuuma kisigino, angalau utatafuta dawa ukafanya nini? Ukapona. Dawa ni Yesu, haleluya. Dawa ni Yesu, haleluya. Yesu, ukimwamini Yesu, hata shetani akikuuma, hata shetani akakuuma kisigino, ukamwangalia Yesu, unapona. Wale Waisraeli waliposhambuliwa na nyoka kule jangwani, Mungu alimwambia Musa akasema, chonga sanamu ya nyoka ukaiweke, ili kila atakayeangalia hiyo nyoka atapona. Wewe ukiumwa na nyoka, nenda kaangalie tu ile nyoka iliyowekwa ya shaba, unapona. Leo hii sisi wanadamu, wapendwa watazamaji, tukimwangalia Yesu, hata kama shetani anatutesa namna gani, anatuumiza namna gani, analeta maumivu ya namna gani, anatuchawika, analeta shida, tunapomwangalia Yesu tunapata faraja. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini yeye adhabu yake ni mbaya, haina mwokozi. Shetani adhabu yake haina mwokozi, anapondwa kichwa, ndio mwisho wake. Sasa shetani alipotambua huyu Mungu amenipa mimi adhabu kubwa ya kuniponda kichwa mwanadamu, Alafu tena Mungu amemvisha mwanadamu vazi la ngozi. Mungu anampenda mwanadamu, hata kama nilimdanganya akavunja ile sheria yake. Sasa Mungu ameweka wokovu kwa ajili ya mwanadamu. Wapendwa watazamaji, wema wa Mungu alituonea huruma, alitambua kwamba huyu mwanadamu amedanganywa kwa hila. Amedanganywa kwa hila. Ndio maana Mungu kwa huruma zake akaweka mlango wa kutokea, mlango wa wokovu, mlango wa uzima, ambapo ukimwamini Kristo, ukimwamini Yesu, hata kama maisha yako yameharibiwa na shetani, yeye Yesu yuko tayari kukusamehe, kukuponya, kukusaidia, kukupa nguvu, kukupa shime ili uweze kusonga mbele na hatimaye urithi uzima milele. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa shetani hana chake. Sasa alipogundua shetani kwamba yeye amedharaulika, ametengeneza uadui mbaya kati ya Mungu na mwanadamu. Ametengeneza uadui mbaya kati ya yeye na mwanadamu, kati ya yeye na Mungu. Anachokifanya sasa, anatuletea madhara. Anatuletea madhara. Madhara hayo yatufanye kwamba tukate tamaa na tuone kama Mungu ndiye anayetuletea madhara, anayetuletea magonjwa, analeta vifo, analeta wachawi, analeta vita, analeta talaka, analeta shida duniani. Shetani analeta yote haya mabaya katika ulimwengu ili mwanadamu achanganyikiwe, asione mwelekeo wote, na mwisho akate tamaa, na akikata tamaa atapotea milele. Kumbe ajenda kubwa ya shetani ni kuipoteza dunia hii kwa hila zake, kwa hila zake. Wapendwa watazamaji wangu, shetani huyu ni nani? Mwanzoni alikuwa ni malaika. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 14 hadi 15, alikuwa ni mmoja wa malaika kule mbinguni. Alikuwa ni mmoja wa malaika kule mbinguni. Mungu alimuumba kama malaika wengine, lakini huyu akawa ametengeneza kiburi na majivuno ndani ya moyo wake. Hakuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu. Alikuwa na majivuno na kujiona yeye ni bora kuliko viumbe vingine vyote vya mbinguni. Huyu shetani, huyu malaika mwovu akawa ni mbabe. Alionywa, alionywa, alionywa kama kawaida ya Mungu. Mungu kwa viumbe vyake alitafuta kila njia ya kumsaidia, lakini ilishindikana. Kiburi kilikuwa kimeota mizizi ndani yake. Kujiona kukawa kumetawala katika maisha yake. Ndipo Biblia inasema kulikuwa na vita kule mbinguni, yeye akapigana na malaika wa Mungu. Unajua, alishawishi baadhi ya malaika wadhaifu. Alishawishi malaika wadhaifu. Biblia inasema karibu theluthi ya malaika aliwashawishi, na vita hiyo kati ya malaika waaminifu wa Mungu na malaika waovu hawa wakapigana, lakini kama kawaida walishindwa vibaya sana na kuondolewa, wakatupwa. Katika kuhangaika hangaika ndio wako duniani. Ndio wako duniani. Hawa ndio wanaoleta madhara. Hawa ndio wanaoleta ajali. Hawa ndio wanaoleta uchawi. Ukisikia mtu mchawi, ujue ana shetani ndani yake. Ana uwezo wa kufungua mlango umefungwa akaingia ndani ya nyumba ili akuloge. Ili akuloge. Lakini breki yao ni kwa Yesu. Breki yao ni kwa Yesu. Akiingia kwenye mlango anataka aingie, anakutana na Yesu. La, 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 ni mbio. Mbio kabisa, haonekani tena. Vumbi tunaiona. Vumbi tunaiona. Breki yake ni Yesu. Kwa sababu Yesu ni moto ulao. Moto ulao. Sasa huyu ndiye analeta madhara makubwa duniani. Analeta vurugu, vurugu. Anaingia kwenye nyumba na familia, Anaharibu, analeta maneno, analeta uchongezi kwenye nyumba. Nchi na nchi zinapigana ni kwa sababu ya mchongezi huyu. Mauaji mengi mengi yanayofanyika ni kwa sababu yake. Hebu tuangalie katika maandiko kwa nini adui, huyu ni adui wa binadamu. Tumesoma na anasema katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 14, Mwanzo 3 mstari wa 14 anasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko wayawani wote walioko mwituni. Mwanadamu hajalaaniwa. Mwanadamu hajalaaniwa, ila nyoka shetani amelaaniwa. Amelaaniwa, adhabu kubwa sana hiyo. Tena anasema kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Lakini pia pamoja na hayo tunaona wema wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu. Katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hapa tunapomwamini Yesu tumemponda shetani kichwa. Tunapomwamini Yesu, wapendwa watazamaji, wasikilizaji wangu, huko Musoma, huko Zanzibar, huko Kenya, Uganda, tunapomwamini Yesu, nataka niwatangazie kwamba umemponda shetani kichwa. Umemsaga saga tiki tiki, kwa sababu ukimwamini Yesu utaupata uzima wa milele. Na ndio maana Biblia inasema hivi katika kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 6, anasema mpaka 11, anasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, shida zenu, matatizo yako yote, wewe mama, wewe baba, wewe yatima, wewe rafiki yangu, wewe ndugu yangu, wewe mwenye madaraka, ukimtwika Yesu fadhaa zako zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Basi kinachotakiwa mfanye nini? Muwe na kiasi na kukesha. Yaani tujifunze kumtegemea Mungu, tujifunze kumtumaini Mungu siku zote za maisha yetu. Tujifunze kumwangalia Yesu kwa sababu yeye ni mwaminifu kwako. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Tuwe na matumaini. Tuishi kwa kumtegemea Mungu sana. Usiondoke mahala, hata maneno machache ya unatanguliza kumwomba Mungu. Mungu, nakwenda kwenye biashara zangu, Yesu niongoze. Haleluya. Yesu niongoze. Hilo neno Yesu niongoze ni nyundo kubwa sana kwa shetani. Unaporudi nyumbani, shukuru. Ndio maana wapendwa watazamaji wangu, tuwe na ibada katika familia zetu. Wewe baba, wewe mama, wewe unawakusanya watoto wako asubuhi, jioni, fanyeni ibada mkimshukuru Mungu kwa matendo yote aliyowatendea. Angalia chakula anachokupatia mpendwa mtazamaji, ule wali anaokupatia, nanasi zuri lenye utamu wote anakupatia we mwanadamu. Tujifunze kumshukuru Mungu kwa mambo yote anayoyatenda. Tuonyeshe kwamba kweli Mungu ametupa akili ya kutambua kwamba huyu ndiye Mungu wetu mwema anayetujali. Haleluya. Kumbe ibada katika nyumba zetu, ibada sio kwenda kanisani peke yake. Unangoja padri aseme Bwana awe nanyi.
Ndio ukishamaliza pale basi imetosha. Hapana, fanya kanisa nyumbani kwenu. Tengeneza ibada nyumbani kwenu. Hapo ndio kuonyesha dalili ya kwamba wewe unakesha na Yesu. Kukesha kwa Yesu si kama wengine wanavyofikiri, anaanza usiku mzima anapiga makelele eti anakesha na Yesu mpaka asubuhi. Hata majirani wanasema la, mimi sijalala usingizi. Jamaa anapiga ngoma huko eti wanamlilia Yesu. Sijalala usingizi. Kukesha na Yesu ni kukaa na kumwangalia na kumtumaini na kuomba wewe na familia yako kwa unyenyekevu, kwa maneno ya staa na yenye heshima. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa shetani, sasa shetani anafanya nini? Hebu mpendwa mtazamaji wangu nikwambie, saa hizi shetani anachokifanya katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 17, anasema shetani alipogundua kwamba sasa mwanadamu anaokolewa kupitia Yesu Kristo, sasa ameamua kufanya vita ya moja kwa moja na mwanadamu. Joka akamkasirikia yule mwanamke. Mwanamke katika Biblia maana yake ni wale wote wanao, ni kanisa, ni kanisa, ni kusanyiko la watu wanaomwamini Mungu. Ukisoma katika Efeso 5 mstari wa 22 23 anazungumza pale kwamba mwanamke ni kanisa. Sasa na mwanaume ni Yesu. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akalikasirikia kanisa, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Akasimama juu ya mchanga wa bahari. Anafanya vita na nani? Wale wote wanaoshika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Wewe ukimwamini Yesu na ukakubali kuzitii amri zake, kwa sababu Yesu anasema ukinipenda, ukinipenda, umenichagua mimi kama Bwana Mwokozi wangu, ukinipenda utazishika amri zangu. Sasa wewe ulionyesha upendo kwa Yesu kwa kuzitii amri zake na kumwamini Yesu, shetani analeta makombola kwako, analeta vita kwako, analeta mashambulizi makubwa sana kwako. Vita ya shetani, wapendwa, ni kuwabandua wanadamu wasizitii sheria za Mungu, wasitii amri za Mungu. Mungu alitoa amri zake ambazo ziliandikwa kwa mkono wake. Aliandika Mungu amri ya kwanza mpaka ya 4, amri ya 5 mpaka ya 10 kwa mkono wake. Sasa shetani hapigani na mambo mengine yoyote yale. Anahakikisha kwamba anaelekeza vita yake ili we mwanadamu usiweze kuzishika amri za Mungu na wala usimwamini hata Yesu. Kama atashindwa kukudanganya usivunje mojawapo ya amri, basi atakwambia uvunje sheria, umkatae Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Mpendwa mtazamaji, vita ndiyo hiyo. Lakini niwaambie kwamba shetani sasa shetani anafanya nini? Shetani analoga. Hey, Bwana asifiwe sana. Matendo 13 mstari wa 6 hadi 12. Anasema hivi, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo. Kumbe wapendwa, nabii wa uongo ana sifa nyingine, ni mchawi. Ni mchawi, nabii wa uongo. Alafu ni Myahudi, jina lake anaitwa Bari Yesu. Anaita Bari Yesu. Unajua wachawi na manabii wa uongo wanajua kujipendekeza sana na kutumia jina la Yesu. Anatumia jina la Yesu ili wewe udanganyike kirahisi. Ndio wanajiita mabari Yesu hao. Lakini ni nabii wa uongo, alafu pia ni mchawi. Kuna watu wamebeba jina la Yesu na wanaongoza makanisa, lakini ni wachawi wakubwa. Wachawi wakubwa. Lakini hebu sikiliza, Na mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huwachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, ndio nataka nikwambie, watu wa Mungu wa kweli ni watu ambao wana uwezo toka kwa Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Mungu kwa watu wake anawapa uwezo. Ndio maana Biblia inasema hakuna uchawi katika Israeli. Hakuna uchawi katika Israeli. Basi angalia, huyu akamwambia yule mtume, basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nao utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza kazunguka na kumtafuta mtu kumshika mkono na kumwongoza. Bwana asifiwe. Yule mchawi alipokutana na mtu wa Mungu alikiona cha mtema kuni. Alikiona cha mtema kuni. Nafikiri alisema hivi, nililogwa nini nikaja kwa watu hawa? Kwa sababu tayari upofu kwa umeingia. Kumbe shetani anatumia wachawi, anatumia manabii wa uongo ili kuudanganya ulimwengu, ili watu watoke katika njia ya kweli na njia ya haki. Unaweza kuwa wewe kiongozi wa dini, unaweza kuwa ni askofu, unaweza kuwa wewe ni shemas, unaweza kuwa ni mzee wa kanisa, unaweza kuwa ni mchungaji, unaweza kuwa na madaraka kuhani, lakini wewe ni mchawi kwa sababu unawapotosha watu wasione njia ya kweli, njia ya uzima. Shetani anatumia nafsi yako kuweza kupotosha wanadamu. Ndivyo shetani anavyofanya kazi hata leo. Hata leo. Lakini nikwambie mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza mahali pote ulipo, kitu kingine, shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo. Ukitaka kujua shetani ni mwongo, tena ni muuaji, soma habari za Ayubu. Aliyeleta mauaji makubwa kwenye nyumba ya Ayubu hakuwa Mungu, alikuwa ni shetani. Na Mungu alitaka kumuonyesha tu, alimchomeka kinamna namna. Yeye akafikiri kwamba hebu na mimi nijionyeshe sasa nguvu zangu. Ndivyo anavyofanya kazi hata leo. Aliua watoto wa Ayubu, aliua wafanyakazi wa Ayubu, watumishi. Aliua, alileta magonjwa mabaya kwa Ayubu. Shetani alileta vikosi vya vita, ndiye analeta vita. Shetani ni muuaji. Shetani analeta magonjwa kwa wanadamu. Pendwa mtazamaji wangu, sasa hebu tuangalie. Ukisoma Yohana 8:44 anasema ulikuwa muuaji. Anasema ulikuwa muuaji toka zamani na wewe ni mwongo toka zamani. Huyo shetani anatumia akina nani kutimiza hila zake? Anatumia hila gani kutumia hila zake? Kuna njia nyingi ambazo shetani anazitumia. Anajifunika na pazia hapa, yeye yuko nyuma, anafanya kazi kuharibu na kuua na kuteketeza na kuleta magonjwa, anakaa nyuma. Sisi huku tunachanganyikiwa kwa mabaya anayoyatenda, kwa maovu anayoyatenda, kwa mauaji anayoyatenda, na mwisho wake tunasema Mungu amesababisha haya. Shetani amemshawishi kunywa gongo, kunywa gongo, kunywa gongo. Mtu anakunywa gongo. Unajua gongo ni kali jamani. Pombe inaitwa gongo. Ile ni hatari ikipita kwenye koo. Hata mimi niliwahi kuonja. Bwana asifiwe. Kabla Yesu hajaniokoa niliwahi kuonja. Haleluya. Ukipita kwenye koo unafikiri mkasi unapita. Unafikiri mkasi unapita. Lakini discipline moja ya wanywa gongo wanasema kwamba ukiwa unakunywa, unakunywa huku unacheka. Haleluya. Unakunywa huku unacheka.
Eti unakunywa unacheka. Ukinywa umekunja sura, wanasema huyu mtoto mdogo huyu. Huyu mtoto mdogo huyu. Mpeni mayai na maziwa. Lakini gongo ni mbaya. Sasa shetani ameshawishi watu wanakunywa gongo, wanakunywa gongo mpaka mabega yale yanapanda, utumbo wote ule unaporomoka unakuwa chini, unakuta ana kakitambi kameinuka namna hii. Ana kakitambi kameinuka namna hii. Si kwamba ni kitambi cha kula, ni kwa sababu utumbo umeporomoka chini. Umeporomoka chini. Alafu unakuta siku moja unakuta amekufa kwenye korongo. Ndio maana nataka tuwaambie, msio mnapigana nyinyi wanafunzi na watu wengine wote. Msio mnapenda kupigana. Wengine wamekwisha, mapafu yameungua. Ukampiga ngumi moja tu ameanguka chini amekufa. Si wewe ndio uliyeua, ila ni kwa sababu ya mapafu yalishaoza zamani kama mnywa gongo, maini yote yameteketea. Shetani ameshawishi watu wamekunywa gongo na amewaua kwa hilo, na mtu amekufa. Unasema sasa jamani tumuombee, tumuombee. Mungu alitwaa. Alitwaa. Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Jamani, mapenzi ya Mungu yatimizweje? Wakati huyu alishawishika na yule adui mkubwa wa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, tunapoendelea kumaliza somo hili, adui mkuu, nataka nikwambie ni shetani anayecheza mchezo wote wa kuiharibu dunia hii. Pendwa, kimbilia kwa Yesu. Haleluya. Usalama wako pekee, kimbilia kwa Yesu. Hata tukifa tufe mikononi mwa Yesu. Yesu ameahidi siku ya mwisho atakuja kutufufua na kutupa uzima wa milele. Haleluya. Omba tusimame tumuombe Mungu wetu atusaidie ili tuendelee kumtii na kumpenda Yesu. Haleluya. Haleluya. Basi tuombe. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru Yesu kwa sababu umekuja kutuokoa na kuzivunja kazi zote za ibilisi. Na tumetambua kwamba shida hizi, magonjwa haya ni kwa sababu tulianguka katika dhambi. Lakini Bwana, jina lako litukuzwe. Kwa njia ya mwanao Yesu Kristo tunaokolewa sisi sote wanadamu. Sasa Baba mwema mbinguni, tunasema asante kwa tumaini hilo. Ebu Baba, zidi kugusa mioyo yetu, tukupende na kukutumikia na kukufuata mahali kote ulipo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka. Naam, mtazamaji, bila shaka umebarikiwa ipasavyo baada ya kupata neno kutoka kwa mwinjilisti na mnenaji mkuu mwinjilisti Andrew Chikwanda. Ndivyo anavyomaliza hivyo. Lakini kikubwa mimi na imani kwamba umejifunza mengi kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza ukaishi salama pasipo kupata matatizo yoyote ukiwa ndani ya Kristo. Anze.
Naam.
Kuna lolote?
Bila kusahau kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097.
Naam. Naam.
Nikirudia tena 0628555097. Lakini pia usisahau kualika marafiki zako, jirani na familia kukaa pamoja kumsikiliza mwinjilisti Andrew Chikwanda huku akituletea neno la Mungu.
Asante sana. Mtazamaji, tunafikia tamati. Unaweza ukafuatilia matangazo haya pia kupitia mitandao ya kijamii ya Star TV Tanzania, Facebook, Instagram, vile vile YouTube, na vile vile unaweza kuyapata kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Mimi naitwa Dickson Kanyika, mwenzangu ni mpaka kufikia hapo ni tamati.
Anzenge Chikwanda.
Nikukumbushe tu usinywe gongo. Asante.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.